Naomba turudi nyumbani.
Nyumbani sirudi, nimechoka kukaa na mwanaume asiyejielewa. Upo?
Hey!
Lakini shemeji, hivi unavyofanya sio vizuri.
Leila, Leila, we Leila. We Leila. Leila. Leila, ushuke Leila, shuka. Leila, unaenda wapi? Wa brother, Leila, Leila unaenda wapi? Leila, unaenda wapi? Subiri bwana. Leila. Leila shuka. Leila. We Leila. Leila unaenda wapi? Leila unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Leila, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe ni mtu mzima, kwa nini ujicontrol?
Umeamua kwenda basi wenenda salama, wenenda salama, japokuwa moyoni mwangu umejaza lawama, umejaza lawama. Nilikuona na imani, kumbe umeficha makucha, ulianza kautani, za ukweli ushauficha, umekwenda kwa yule kisa na kitu fulani, ila mwenzangu na mimi ukaniona yawani, kila siku napita naye.
Mama Leila, punguza jazba. Mwanangu hahusiki kabisa na kupotea kwa mwanao.
Kweli.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu jana tu walikuwa wanaongea na mshenga wake, kesho waje kwako.
Unamtetea mwanao sio? Wewe unamtetea mwanao.
Si mtetei, ila nenda kamtafute mwanao. Mwanangu hawezi kuhusika kabisa kupotea kwa mwanao. Umenielewa?
Shikamoo. Marhaba. Mama Leila, nimepita kwako nikakukosa, nikaambiwa uko huku. Ila nimeona Leila akipanda gari la wasanii muda sio mrefu.
Unasema?
Yaani muda huu mama, nimeona kwa macho yangu.
Punguza jazba ndugu yangu.
Umesikia mwanangu? Haya ndio ya kujifunza hapa, tupo kijijini. Usije ukaiga mambo ya watu hata siku moja. Umenielewa?
Usilie. Haya ni mambo ya kawaida tu. Huenda Leila kuwa chaguo lako, na mtu ambaye si sahihi kwako ataukuta ukiwa na amani, lakini siku akiondoka atahakikisha amekuacha katika vipande vipande vya machungu. Jikaze.
Nimemkosea nini Leila mimi? Nini nimemkosea? Kwa nini amua kunifanyia hivi? Ananipa ahadi za uongo. Nini?
Kiwale, yupo mtu sahihi ambaye ataukuta katika kuvunjika moyo na atahakikisha amekuongoza na kurudisha kwenye amani uliokuwa nayo zamani. Kikubwa kuwa na subira na kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Usilie.
Kama kuna kitu ningekuwa nimemkosea angeniambia. Si angeniambia tu.
Sawa, lakini inakubidi upambane. Yupo mwingine ambaye atakuja kuwa zaidi ya Leila. Usilie.
Vipi, nimekuchelewesha sana?
Ah, wapi? Kwani mwanzo ulikuwa unakunywa chai asubuhi basi? Yaani hivi yenyewe nashukuru sana uwepo wako. Unaenda wapi Leila? Unaenda wapi?
Unaniuliza hilo swali wewe kama nani?
Huenda Leila kuwa chaguo lako, na mtu ambaye si sahihi kwako ataukuta ukiwa na amani, lakini siku akiondoka atahakikisha amekuacha katika vipande vipande vya machungu. Jikaze.
Unaenda wapi? Wewe unijue vizuri wewe. Sasa mimi hamna issue yote inayoendelea kati ya mimi na Leila. Wewe mbona unakuwa huna huruma? Wewe si mwanamke mwenzio wewe jamani. Eh? Kwa nini unakuwa uniheshimu wewe?
Okay, kwa hiyo umeona kumsaidia ndo mpe na mimba. Au na mimi mpumbavu sielewi kinachoendelea huku ndani. Sasa endelea na huyo Leila wako, uniache mimi nitafanya ustaarabu wangu.
Sasa ni issue ya kukaa kuongea.
Ah, babu wewe.
Sasa unaenda wapi? Wewe una hamu ya kupigwa wewe.
Wewe! Njoo nipige uone wanaume wenzako watakapokufanya.
Katika siku ambayo mkono unaniwasha mimi ni leo. Jana mimi katika siku ambazo ni leo wewe na mama.
Baba, niamini mwanao, mimi ni mtoto wa kiume. Niache niende mjini nikapambane, kwa sababu kilichokuwa kinasababisha niendelee kubaki hapa ni kuhakikisha nimekarabati nyumba hii. Na namshukuru Mungu sana nimefanikiwa, kwa sababu sipendi kuona wazazi wangu nimewacha katika mahala ambapo sio salama. Hivyo naomba sana mnipe baraka zenu wazazi wangu huko niendako.
Hapo nimekuelewa. Ila unakwenda na huyo rafiki yako?
Ah, hapana mzee wangu, mimi hapa hapa tu.
Huyu ananisindikiza tu, ila huko niendako nafikia kwa ndugu yake.
Ah, kule mnakoenda. Sawa kabisa.
Mwanangu, nakutakia safari njema huko uendako. Waheshimu wakubwa kwa wadogo. Ila naomba uwe unatujulisha kila kitakachojiri.
Umesikia usio wa mamako eh?
Nimemsikia.
Zingatia sana hilo.
Kaka, nenda mjini kapambane kutafuta maisha. Mengine yote yaliyotokea yasahau. Sijui umenielewa.
Nimekusikia dadangu.
Safari njema baba.
Mungu akutangulie mwanangu. Haya.
Haya, lakini uwahi kwa sababu si unajua gari lenyewe ni moja tu, ili msije mkachelewa usafiri. Haya.
Bye.
Bye. Haya, safari njema.
Nimewaita hapa tuzungumze jambo la msingi kutokana na biashara yetu tunayofanya madawa ya kulevya. Sasa hivi maaskari wapo kila kona, ya tupasa tuwe makini sana. Na jambo lingine la msingi, endapo mtu yoyote atakamatwa, hata apewe adhabu kiasi gani, hasidiriki kusema chochote zaidi ya kutoa namba yangu tu ya simu. Sijui tumeelewana? Kesho kila mtu aje achukue mgao wake, maana pesa imeshatoka mapema. Juu ya alama mwe ameshafika hapa.
Mimi najiuliza ile siku Kubweda nilikuwa nimeshika gitaa yake akawa amecharuka sana. Yaani ni kitu kidogo sana, kitu ambacho ni kawaida kwa wasanii wakikutana kushika vitu kama hivyo tena gita ni kitu cha kawaida sana. Lakini nimeshika siku jamaa kacharuka, kavimba kweli, kaongea kweli yani. Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unajua kila anayekuja studio anakuja kwa vitu vyake tofauti tofauti. Sio kila anayekuja kuimba ujue anaimba kweli. Unajua kuna watu wanakuja wakiwa na aina tatu ya vichwa vyao. Wanataka nini? Umenipata eh? Unajua kuna wasanii wanakuja pa studio, lengo lao ni kuimba, kujishow, kujitanua, wapate wanawake wazuri, sijui wafanyeje. Kuna wasanii wa type hiyo ya kujitanua eh? Hawaimbi. Kuna wasanii wengine wanafanya usanii wao kuimba ni kivuli cha kufunika maovu yao. Jambo nyuma panzia wanafanya vitu vya ajabu vinaendelea, hawafanyi kazi kama kazi. Ila msanii mwingine anajua anachokifanya, anachukulia kazi yangu ya kuimba ni kazi yangu. Mimi naimba leo hii nikajenge, nikasomeshe, nikaendeshe maisha yangu kama unavyokuwa na nia rafiki yangu. Mimi eh? Sasa nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nimekuelewa kwa sababu nimedhamiria kufanya hivyo. Mimi nikushauri jambo moja.
Epuka makundi yasiyokuwa na msimamo. Epuka vikundi vya ajabu ajabu, wavuta bangi, sio ya kufanyaje, maklabu manini. Unajua haisaidii kitu rafiki yangu. Stiki kwenye kuimba. Dogo imba, imba kweli nisikie nasema yes. Tujifungie sisi kama sisi hapa tutoe kitu cha maana. Sema yes, piga kazi mdogo wangu. Au vipi? Yes, pamoja sana. Tuachane na haya majungu majungu, tufanye kazi. Hizi ni kazi.
Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii naitwa Kiwale.
Wewe ni msanii gani sasa? Upo upo tu, hujapendeza, uko rafu. Unatakiwa utupie bana. Uone kama mimi nilivyotupia? Na shine. Kwa hiyo unatakiwa ung'ae. Sawa bana? Okay. Hamna shida. Twenzetu.
Ishi mama yake. Hodi Malaila.
Karibu, karibu.
Malaila. Hodi tena.
Karibu.
Shikamoo Malaila.
Marahaba uja.
Si jambo.
Karibu. Karibu tukae.
Mwenzangu. Asante. Haya za hapa.
Nzuri tu, habari za huko?
Sio mbaya. Hii si aibu tu kweli.
Huyu si Leila huyu?
Ndiyo.
Mbona amevaa uchi hivi?
Ndio mambo ya mjini shoga yangu.
Jamani mwanangu.
Mwanangu katoka mjini ndio kanipa hii simu kuja kuangalia. Nikakutana na Laila.
Maskini mwanangu, sijui nani kamroga.
Ndio mambo ya mjini haya dada yangu.
Nitaeka wapi sura yangu hapa kijijini mimi? Yaani amenitia aibu mtoto huyu.
Yaani hawa watoto wanatia aibu. Yaani wanatia aibu, uchi mtupu.
Maskini mwanangu. Jamani Leila ndio alichokifuata mjini hicho.
Yaani hajajistiri kabisa mwili wake.
Hebu angalia anavyocheza sasa.
Hebu angalia anavyocheza jamani. Hizi aibu hizi tunaziweka wapi jamani?
Jamani. Sijui nani kamroga mtoto huyu jamani.
Hebu angalia sasa. Hebu tazama. Angalia vituko hivi mtoto anaonyesha.
Maskini.
Hebu angalia mama Laila. Hivi tutaweka wapi hizi sura za wanawake sisi jamani?
Jamani.
Kaa kaa. Kaa tu hapo. Karibu sana ndugu.
Asante.
Hapa ndo napokaa Mwamba, Kibambe. Kila mtu ananifahamu hapa mjini. Chuga nzima hii wananifahamu kwamba mimi ndo Kibambe, naishi hapa. Na masela wengi sana nini ambao wananifuata. Kwa ndo maana nikakwambia kwamba wewe usijali sana kwa upande wako wa muziki, mimi nitakutoa tu, unaelewa bana. Mimi nadhani ngoja nikuandalie pamba. Nataka ukachukue maji kwanza uoge, ubadilishe mapigo yako haya. Naona mapigo ya kishamba shamba sana. Kabla watu wa smell vile. Kwa hiyo unatakiwa uchange uwe kama binadamu, unaelewa? Kwa sababu wewe ni mwanamuziki. Mwanamuziki anatakiwa akae yani kwenye swaga swaga nini mitupio, unaelewa bana? Yeah, kwa hiyo ngoja nikuchekie kwanza pamba hapa ni cotton za kijanja janja ili kiasi kwamba ukipita hata town kila mtu afanye respect.
Hii suruali utatupia, alafu hii hapa kwa juu utatupia ung'ae, ushaini. Unaelewa? Kwa hiyo matakataka haya utayaweka kwanza pembeni.
Bro, hii kubwa sana.
Kubwa wapi? Ndo swaga. Hii ni ya chuga. Unaelewa chuga? Hii ndo swaga. Ukitupia hapo unaonekana wewe mjanja. Uone mimi mapigo yangu unaopiga ya kijanja. Kwa hiyo fanya mchakato faster, mimi nakusubiri kwa hapa.
Kwa hiyo nikaoge huko.
Sasa. Ai. Ah, bye. Ah, yeah. Ah.
Kubweda kama sumaku.
Ya, kama sumaku. Unajua tena mimi mzee wa totos.
Naona unamsindikiza mrembo.
Sina tofauti na paka la Muhimbili yani. Mimi nakula kula tu. Yes, tunaleta pozi bwana kila siku. Tunakatakata.
Ah, bwana Wakubwada.
Niambie.
Mambo vipi sasa?
Kwema.
Naona mambo yako kama kawaida.
Mambo yangu haya.
Fresh kabisa. Mambo anasemaje?
Ah, fresh.
Umetisha sana.
Baba. Niambie ndugu yangu.
Kama unavyoona huyu bana, huyu ni mdogo wangu, lakini bado mshamba mshamba. Si unaona hata pigo zake hizi. Nimemtoa kule kijijini. Ni mwanamuziki, anafanya muziki wa Bongo Flava, umeelewa? Sasa mimi nikamuelewa vizuri, nikasema ngoja nimlete kwako. Kwa sababu wewe ni mdau wa muziki, mambo yetu nini.
Okay. Ndio.
Ya, utamsaidia mimi na imani.
Sasa mimi niko tayari nitakusaidia, nitakupeleka kwa wadau ambao wanatufanya sisi tunang'ara. Tunapendeza namna hii. Si ndio? Yaani utakuwa fresh kabisa.
Kabisa kabisa kama kawa.
Ila kwa sasa kuna shemeji yako namsubiri. Anakuja muda sio mrefu, kwa hiyo labda mida ya saa 12 ndo mrudi ili niwapeleke, au sio?
Yaani wewe.
Hamna shida.
Haya. Poa poa.
Ah, ila pigo za dogo hizi.
Huyo sijali bwana.
Haya, poa poa. Ah. Hey. Oye oye. Sasa nimeamua kuahirisha, ngoja niwapelekeni tu chap. Shemeji yenu anakuja. Atakuja hata baadaye, sawa?